Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Roma Mkatoliki ambaye ni mwanaharakati lakini pia ni mwana hip hop kutoka hapa nchini Tanzania, lakini alitimkia pale nchini Marekani, yani Unyamwezini pale mwaka 2017 chini ya utawala wa hayati John Pombe Magufuli. Nataka nisome kile ambacho ameandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter kwa kile ambacho amezungumza Humphrey Polepole siku ya jana, lakini Roma Mkatoliki naye ameamua kugusia na nukuu kile ambacho ameandika Roma Mkatoliki. Ukifuatilia hizi episode za slow slow, yani Humphrey Polepole anaongelea genge haramu ndani ya chama kile, ni kama anatuambia bado wapo au watu wema na makini na wenye nia njema na taifa ndani ya chama kile, lakini kuna genge la watu wachache linaloharibu mipango hiyo kwa maslahi yao binafsi. Genge hilo linapambana sana likitaka kuchukua kijiti kuongoza mwaka 2015, lakini wazee ambao ndio hao wenye nia njema ndani ya chama wakasimama imara. Hapa anatajwa hayati Lupaso, yani Mkapa, na J Sinde wakachagua hayati Banza achukue kijiti ili kunusuru chama na taifa dhidi ya genge hilo. Ikawa hivyo. Sasa kwa nini waliomchagua kushika kijiti alipoanza utumishi wake hakuishia kusambaratisha tu genge hilo, akaja mpaka kuumiza wapinzani? Au genge lile lina watu mpaka upinzanini? Au hakuna mtawala bali ni genge lile ndilo lilikuwa linaumiza wapinzani? Yes, wapinzani ni kama walikuwa wanaongea lugha ya kuchafua biashara na maslahi ya genge lile. Sasa sio kama mtawala alipaswa kuunga mkono, maana wote walikuwa na nia moja. Adui wa adui yako ni rafiki yako. Kuna misunderstanding nyingi sana hapa, na ili yasijirudie tena, solution ni badili mifumo yote. Ameandika hayo Roma Mkatoliki. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika mwana hip hop nguli kutoka hapa nchini Tanzania, lakini ni mwanaharakati wa kujitegemea Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Roma Mkatoliki. Takriban watu 78 wameshuka katika eneo la comment section. Wa kwanza hapa namuona naitwa Panclay anasema au genge lile lina watu mpaka upinzani, inawezekana, ila yule wa risasi 16 sidhani kama genge hilo yumo, maana alikuwa analikanyaga kitambo sana, hasa Meja Kunta Kante, ila huyu Madege ya kupaa sina imani naye kabisa. Alafu kuna kina afisa kipenyo ndani ya opposition, ndio maana vipenyo vinatoka na mwanya. Akaweka emoji ya kucheka hapa na kodi nyingi sana. Kama unaelewa basi utaelewa vizuri kabisa. Lakini Sati 1 Sati 1 anasema Proxy Gavo, kipindi cha Banza wahuni walikuwa wanazunguka wanatumia Ploit Gavi Kuluni mambo kihuni huku wakimgombanisha na wananchi. Mfano kuongea miaka Banza hakuwahi kusema, lakini pia wahuni walikuwa na asset ndani ya mfumo, asset hizo wanazitumia sasa, mfano Abashite. Lakini Roma Mkatoliki akaja kumjibu akasema, kama walikuwa wanamhujumu kwa nini hakusimama kupinga na kukemea yanayoendelea? Lakini Nevis Stefan anasema hayati JPM alikuwa na nia njema sana ya kujenga taifa la Tanzania lifike mbali. Kipindi cha JPM genge la wahuni lilikuwepo pia upinzani tena kubwa tu, ndio maana JPM hakuwa kama upinzani una faida katika nchi hii, kwa sababu kule nako wapo wapiga deal Na wanafiki wakubwa wakiwemo akina Freeman Mbowe. Aliyepigwa risasi Domni Mwanagenge au waliomtaki walitumwa na genge? Ameuliza hapo Roma Mkatoliki. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Roma Mkatoliki. Nitasoma maoni kadhaa ambayo watu wamezidi kuandika hapa katika sehemu ya comment section kwenye chapisho la Roma Mkatoliki. Lakini pia mwingine anasema kubwa la maadui, anasema watu wanafiki pekee ndio wanaweza kuamini na kumbambatizia Polepole. Eti tulitengeneza mfumo wa kuiba kura kwa nia njema. Nia njema ipi? Miaka yote 10 hujasema chote, leo umeona unaenda kuisha miaka mingine 5 ya dhiki na shida, ndio maana unafanya hakuna unachofanya. Lakini no reform no election anasema hujasikia akisema genge lile liliunda hadi project za vyama pinzani kuna malengo yao binafsi. Ni dhahiri hata chama kikuu cha upinzani Chadema kilikuwa chini ya hao kabla ya Tundu Lissu kushika hatamu. Ndio maana mambo yamezuka mengi hadi ndani ya sisi ya Chadema. So kifupi, hilo genge lina watu kila kona. Amantizi anasema genge hilo analozungumza halikuwa kuengua wapinzani kwenye uchaguzi wala kupora uchaguzi wenyewe, kupiga watu risasi, kukata mapanga na kutupa mili baharini iliyowekwa kwenye viloba kama alivyofanya kipenzi chake Magufuli. NIDA tumepewa mwaka 2018 na chaguzi ziliporwa 2019 na mwaka 2020. Paul Swiss anasema kiuhalali Magufuli aliwachukia wapinzani kwa sababu kiongozi wao mkuu wa upinzani Mbowe hakuwa mpinzani, alikuwa mpiga dili kama akina ametaja hapa majina na Rostam Azizi. Hivyo aliona upinzani hauna mpango wote katika taifa, wale wahuni wa kuitafuna nchi, familia ya JK. Lakini Saltation anasema ngumu kumwelewa slow slow na kuamini. Wakati ule ubabe ulikithiri, hakuna aliyesema ili hilo na kukubali huyo anaye alitumiwa na slow slow. Alifungua kampuni kubwa sana na mzee Jiwe ndio ilikuwa inaenda kuzindua makaa yaliyokuwa yakivuka Tarakea kama kawaida. Kulikoni leo unaonekana hafai? Lakini Woroworo anasema Polepole kawatesa sana Chadema wakati wa Magufuli baada ya kuwekwa pembeni na utawala wa Samia angeghadhibika na kuanza kuchafua CCM, na nyinyi mmeingia mkenge mnashabikia. Kwa hiyo Roma Mkatoliki, hata kesho Paul Makonda aliyekuteka akitokea CCM na kuanza kuiponda mnashabikia. Lakini Pushi anasema maswali muhimu sana haya. Magufuli angekubalika sana tena sana kama angeungana na kuwapa nafasi kubwa Chadema, especially Lissu, Heche, Sugu, Lema, Nyika. Yeye angedili na wahuni wa CCM na huko Lissu angedili na wahuni wa Chadema. Ise nchi ingekuwa mbali sana. Lakini Sifora anasema anapotosha tu, alijua mwenda zake atamuunga mkono katika mishe hii. Bahati mbaya amebaki peke yake, ameshapoteza ndani ya CCM na serikali. Anachofanya anajaribu kushupaza morali raia wasingepiga kura, kitu ambacho binafsi ameferi na anazidi kujionyesha hila zake. Lakini Tona anasema slow slow amesema mwaka 2015 alifanya jambo kwenye mfumo na Kapilima, maana yake banzo. Hakushinda ila wao walimpa ushindi ili huo ushindi usiende kwa babu wa mvi, maana alikuwa mtu wa mtandao. Inaonekana vyama vya upinzani vilinunuliwa vikaungana ili Mamvi ashinde. Lakini Francis anasema huo ndio ukweli, CCM kuna watu wema na wazalendo wengi kuliko wahuni. Tatizo wahuni ni kama chizi akapewa rungu, wanakula hovyo, wanatapanya wakiwagusa, unakula rungu. Wanataka kugeuza vyombo vya dola kuwalinda na walinda wao na mafisadi wao na sio nchi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Roma Mkatoliki. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali shusha comment yako katika sehemu ya comment section, hapo nitakuja kupita nayo. Jina langu ndio KOA TV, tafadhali shusha comment yako na subscribe. Bye bye.